Ndugu zangu Waislamu, matatizo ambayo kwamba yako katika dunia hivi sasa ni kwamba sisi tunachukiana kwa makosa ambayo kwamba tunayoyafanya, lakini sio sawa. Kwanza tuelewe ya kwamba alkamalu lillah, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni yeye aliyetuumba ndiye aliyekamilika. Lakini sote sisi binadamu, kila mtu ana udhaifu wake, hatujakamilika. Lakini tatizo ni kwamba unapomuona ndugu yako anakosea unamchukia. Sio umchukie yeye, chukia lile kosa analolifanya, sio yeye. Unatakiwa uchukie kile kitendo anachokifanya, lakini huku ukimwombea dua yeye ili Mwenyezi Mungu amuongoze. Huu ndio Uislamu na ndio utaratibu wa Uislamu. Lakini sisi leo tunakashifiana kwa makosa. Unamwona mtu ni mlevi, unamwona mtu haswali, tayari ushamhukumu kwamba yule ni mtu wa motoni. Wewe unajijua utakwenda wapi? Kwani kwa hayo mema unaoyafanya una uhakika gani kama utaipata husnul khatima inda almaut? Ni wangapi walioanza vizuri na wakamalizia pabaya, na ni wangapi walianza pabaya lakini mwisho wao ukawa ni mzuri? Hata mtu anayeswali swala tano, anaifunga, anayekwenda haji, anamlilia Mola wake kuomba husnul khatima inda almaut, kwamba Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kwa kuswali sana na kufunga sana na kwa wewe unafanya ibada kwa wingi, usijione kwamba umekamilika. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wala tuzaku anfusakum, msijitakase nafsi zenu mkajiona kwamba basi nyinyi mshafika, mkajiona kwamba nyinyi mshaingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, utaratibu wa Uislamu, usimhukumu mtu kwa sababu hujui kilichoko moyoni mwake, ana kitu gani baina yeye na Mola wake. Wewe unamuona ni mlevi, wewe unamuona anafanya kitu kadhaa, anafanya hivi, ni mzinifu, anafanya lakini hujui katika moyo wake kuna kitu gani baina yeye na Mola wake. Nitawapa tu jambo moja tu, mfano mmoja. Tizama wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zama za Mtume Muhammad, kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Abdallah, kwa nickname yake anaitwa Himara. Huyu bwana ilikuwa ni mlevi kupindukia, kila siku analewa, analetwa kwa Mtume, anapigwa hadhi. Kesho anarudi tena, anakwenda kulewa, anakunywa pombe, anarudi kwa Mtume, anapigwa hadhi. Ni mlevi. Lakini siku hiyo ameletwa mbele ya Mtume, anaadhibiwa. Mmoja kati ya maswahaba akaanza kumlani, Allahumma la'anhu ma akthara ma yu'ta bihi, ewe Mwenyezi Mungu mlani kwamba bwana huyu kila siku analetwa, anakwenda kunywa pombe, analetwa anadhibiwa, anakwenda kunywa pombe, analetwa anadhibiwa. Allahumma la'anhu, ewe Mwenyezi Mungu mlani. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule sahaba baada ya kulani kitendo kile, Mtume alikasirika sana. Mtume alibadilika, akamgeukia na kumwambia la tal'anhu, usimlani, fa wallahi ma alimtu innahu yuhibbu Allaha wa rasula. Wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, Mtume anawaambia, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika huyu mlevi munaomuona alokunywa pombe, innahu yuhibbu Allaha wa rasula, katika moyo wake ana mapenzi na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Huyu ni mlevi. Ndugu zangu Waislamu, hii yote ni kukupa picha wewe ya kwamba usio ni mwenye kuhukumu kwamba unamuona mtu ni mlevi. Inawezekana yeye ni mlevi, pengine kosa lake ni mlevi tu, hamna kosa lingine, yeye kosa lake ni mlevi. Akiamua kurudi kwa Mola wake anaacha ulevi, anarudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wewe unayemlani, wewe unayemchukia, unajiona unaswali, lakini wewe mshirikina, wewe muuaji, wewe una kadhaa, wewe unadhulumu, wewe unafanya kadhaa, madhambi yote una wewe. Lakini nini, unajiona watu wanakuwa unaswali, lakini pengine yote una wewe mtu mmoja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nasaha yangu, usio ni mwenye kuhukumu wala usimchukie ndugu yako wanaofanya makosa. Chukia kile kitendo anachokifanya, lakini yeye muombe dua. Sote sisi ni waja Mwenyezi Mungu, na sote sisi tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie mwisho mwema tunapoondoka katika dunia kama hii.